Kwa hiyo nataka tukaribishe wale wameenda kubatizwa, nafikiri wamerudi, ili tuweze kufunga makambi kwa pamoja. Mtumishi Elder Makao, karibu katika sehemu hiyo. Karibu sana.
Nawasalimu tena jioni ya leo watu wa Mungu. Tumeenda tumemaliza hiyo huduma ambayo tulikuwa tumeenda kuifanya. Na saa hizi ningependa wale ambao tumekuja na wao waje haraka, wajipange hapa tuweze kuwakaribisha na mkono wa kanisa hili la Present Truth. Wale ambao tumekuja na wao, mahali mlipo muweze kusonga kwa haraka muje hapa mbele tuweze kuwakaribisha katika ushirika huu wa kanisa hili la Bwana. Amina. Nyinyi mlio huko mbele kujeni kwa haraka mpange laini ili tuweze kuwakaribisha katika ushirika huu wa kanisa hili la Mungu wetu wa mbinguni. Asanteni. Wale ambao mmebaki huko nyuma, naamini mngekuja haraka tuweze kuwakaribisha, tuwaingize katika ushirika huu wetu wa kanisa la Present Truth. Asante, Bwana abariki. Songea kwa laini moja ili tuone vile taweka tuwakaribishe katika ushirika. Ndugu zangu, huduma ambao tulikuwa tumeenda kuitenda tumeitenda na tumebarikiwa kwa sababu mahali tumeenda tumerudi katika ile area ambayo tumekuwa tukipatizia kutoka zamani. Mngesema nini? Tumeshukuru Mungu wa mbinguni, maana mahali tulikuwa ni kulipa, ni kufanya nini? Palikuwa ni lakini mahali tumeenda sasa hatukulipa. Mngesema nini? Katika shamba lake la mizabibu, na ndio sababu tuko sasa tuanze kutangaza injili kwa malaika watatu. Asante, barikiwa ndugu yangu, tuendelee kutangaza injili ya mwisho, tumalize safari twende nyumbani. Mama, jitie moyo, jitie moyo. Barikiwa, tujitie moyo katika safari hii ya imani, tukamalize safari twende nyumbani kwa Baba wetu ambaye aliyetuita. Msichana wangu, jikaze moyo. Ndugu, jikaze moyo, tumalize safari tuelekee nyumbani. Bwana awabariki, tujikaze, tumalize safari tuende wapi? Ndugu yangu, jikaze moyo, safari, tumalize safari twende nyumbani. Ndugu yangu, barikiwa, safari, tumalize safari twende nyumbani. Barikiwa, tumalize safari twende nyumbani. Ubarikiwe, tumalize safari twende kwenye safari ya imani. Kijana, tie moyo, tuweze kukamilisha safari twende nyumbani. Barikiwa, mtu wa Mungu, tumalize safari twende wapi? Twende nyumbani. Barikiwa dada, tufanye safari, tujikaze katika imani hii, tukamalize twende nyumbani. Barikiwa katika safari ya imani. Asante.
Wimbi la damu naona naingia natakaswa. Bwana asifiwe sana. Utakasa, utakaswa. Neema ni ya ajabu,
kutakaswa
ndani na kuona Yesu tu aliye Mwokozi. Wimbi la damu naona naingia natakaswa. Bwana asifiwe sana. Utakasa,
utakaswa.
Tuanze. Wimbi
la damu
ya Yesu linatutakasa,
takasa,
aliumia kusudi
tupate
uzima.
Asifiwe sana. Utakasa, utakasa. Damu inasema kwangu, nasikia mvuto. Inasema moyo wangu
utakaswa nayo. Wimbi la damu naona.
Number 50, request 50, number 50. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane ya pili, awachunge kwa fadhili.
Mungu
Hata tuonane tena kwake. 50. Hata tuonane juu. Mungu awe
nanyi daima. Mungu awe nanyi daima, awafunike mabawa,
awalishe
awakuze. Mungu awe nanyi daima, hata tuonane mko juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane. Mungu awe nanyi daima. Mungu kila wakati wa shida, awalinde hifadhini. Mungu awe nanyi daima, atatuona.
Fuatana. Okay, asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na siku zote. Asante. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake kwa kila mmoja wetu. Tunashukuru kwa ajili ya ubatizo ambao tayari umefanyika. Tunashukuru kwa ajili ya wale ambao wametoa maisha yao kwa Yesu, na tunaombea ili kwamba Mungu awasaidie na watie nguvu. Kama vile wamebatizwa, tungependa Mungu awabatize kwa Roho yake Mtakatifu. Ni watu wengi, takriban watu 40 na ni watu ambao ni wengi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Na hivyo tunaamini ya kwamba Mungu atazidi kupanua kazi yake. Kwa muda ambao tumekaa nanyi, kwa muda wa juma zima kwa ajili ya makambi haya, ninashukuru kwa ajili ya ushirikiano mwema na kila mmoja wenu. Hatujaona tatizo na tumeona kwamba makambi imeenda vizuri. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna kila jambo la kushukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Basi maana familia wamekuwa hapa na tunaenda mbali. Limuru si karibu, na tukifika Limuru si karibu, si hapo Limuru haswa. Tutaingia ndani mahali hata pa 200. Si unaona si mahali karibu. Kwa hivyo ni mahali mbali. Kwa hivyo na wao wanahitaji kwenda na matatu, mimi niko na pikipiki. Labda Mungu atanijalia siku nyingine niwe na means za kuwabeba hata wao. Itakuwa ni furaha wakati ninawabeba ninaenda na wao. Lakini itabidi waende na matatu, mimi niwafuate na pikipiki. Si unaona? Kwa hivyo nawatakia kila laheri, nawatakia wakati mwema, tudumu katika imani, tutetee imani na tuwe na kusudi moja la kupeleka injili na kufikia watu walio katika giza.
Ili tuwalete katika kweli, tuwalete katika Kristo waweze kuokolewa. Tuandalike twende mbinguni pamoja. Bwana wabariki, neema ya Yesu atoshe. Asante. Kuanzia Monday tuko Meru na watumishi Frank na Boniface Munene mwenye alikuwa anafundisha Bible study na Collins mwenye alikuwa anafundisha afya. Kwa hivyo tunaenda makambi kule Meru. Meru kuna makanisa kama 7 yanatungojea. Watu wamejaa huko wanatungojea. Kwa hivyo natumai pia Collins na nani wanafaa kuja, maana tunaenda nao kwangu ndio tutoke Monday. Sawa.
Karibu mtumishi wa Mungu Colin, ili uweze kuaga watu wa Mungu na uongee mawili matatu ili watu uweze kuaga. Mnene, karibuni hapa wote pamoja ili muweze kuaga watu wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu ili uweze kuaga mkutano.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo ameweza kutulinda kwa juma nzima ambayo imeweza kupita tayari, na leo tuko siku ya kwanza ya juma ambayo tumeanza. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana na nimebarikiwa katika makambi hii, na changu ni kusema ya kwamba, langu ni kusema ya kwamba Mungu azidi kutukuzwa, na maneno ambayo tumesikia tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watu wenye kuingiza maneno hayo katika matendo yetu, maana hilo ndilo Mungu anatambua na ndilo anaangalia. Kwa hivyo kusikia hiyo sio kazi. Kazi ni kuanza kufanya na kuendelea kufanya uchunguzi zaidi na kufanya ushirikiano wako na Mungu. Jiulize kila wakati ushirikiano wako na Mungu uko namna gani, maana hilo ndilo jambo lenye muhimu. Jambo lingine la pili ni tuendelee kuombea kazi ya Mungu wakati ambapo uko kwa nyumba yako unaombea kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu ambao wako kazini unawaombea kila siku, usisahau na jambo hilo. Na jambo lingine ambalo ni jambo la nne, ningependa pia katika familia zetu, kwa sababu tumetoka makambi, tumefundishwa mambo mengi sana, tuanze kanisa katika nyumba zetu. Nyumba zetu kila siku unafanya asubuhi devotion, jioni vile vile mnasoma, mnaomba, na mnatumai uwepo wa malaika utaendelea kuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe, mbarikiwe sana sana.
Karibu mtumishi wa Mungu daktari uweze kutuaga.
Barikiwa sana. Happy Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu. Mimi nimefurahia sana. Manake haya ni miongoni mwa makambi kidogo yale nimehudhuria ya wana matengenezo. Kitambo unaenda unahubiri ujumbe wa afya, mnakosana na pastor, mnakosana na wazee wa kanisa kwa sababu umesema mtu ambaye anakula nyama hafai kulipwa na zaka, ama umesema mtu ambaye anakula nyama hafai kusimama mbele. So pastor mmekosana naye tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imekuwa kama familia, nimejifunza mengi pia, na jinsi ambavyo moyo ambao mlio nao wa kusaidiana na kuhurumiana, Mungu awazindishie, awabariki. Na ni ombi langu kwamba tupatane tena Mungu akiona ni vyema. Tusipopatana hapa duniani tupatane wapi? Tusipopatana hapa duniani tupatane wapi? Langu ni kuwaomba tuendelee kuchunguza yale ambayo tumefunzwa, na lililo njema tulishikilie. Amen. Mungu wa neema, wa mibaraka wabariki na tuhifadhi sote katika upendo wake.
Asante.
Samahani Elda, nilipokuja labda sikujitambulisha. Kwa majaliwa ya Mungu nitakuwa namaliza shule mwezi wa 4. Niko mwaka wa 4 Dedan Kimathi University. Kwa hivyo naomba tuombeane, labda wengine tutapatana katika mahali mbalimbali duniani. Tukipatana msikose kunisalimia, labda tutasaidiana huko. Amen. Mungu atubariki.
Asante. Daktari wa afya amewapatia kwa mkisemana nini kwa wahubiri hawa ambao wametulisha wiki nzima ujumbe? Mmefurahia? Bwana atukuzwe. Colin sijui uko wapi? Karibu mtumishi wa Mungu Colin.
Watu wa Mungu, ningependa kuwasalimia mjambo. Ningependa kushukuru kwa nafasi hii kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu.
Ametulinda tangu makambi yalipoanza na mpaka sasa hivi yameweza kukamilika. Ninadhani ya kwamba, ninatumainia kwamba mmeweza kula chakula cha kiroho, na kwa hivyo kama mmekula, naomba kiweze kwenda kuwasaidia. Ni jukumu la kila mmoja kwenda kufanyia kazi yale ambayo tumeweza kusikiliza, na pia tunaomba Mungu ya kwamba jinsi tunavyokutana hivi, pia kama atatujalia mwaka ujao tuweze kukutana hivi, lakini nina imani ya kwamba tutakuwa wengi kuliko hawa, si ni kweli? Makambi iliyopita nina ushuhuda, maana tulikutana katika sehemu ile nyingine, si ni kweli? Na tukatoshea. Lakini hii mwaka tumeweza kuwa sehemu ile na sehemu hii, si ni kweli? Kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba kadri ya kazi ya Mungu inavyoendelea kusonga mbele, ndivyo tunavyozidi kuongezeka. Ombi langu ni hili ya kwamba sisi ni wana matengenezo, lakini tusiwe wana matengenezo ya jina tu, bali tuweze kuonesha matengenezo, na kupitia kwetu tutaweza kuokoa na hata wale ambao hawajui. Kwa sababu kama kuna jambo ambalo linahubiri zaidi ni kupitia matendo ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo Bwana aweze kutubariki sasa kwa pamoja, na tutaendelea kujuliana. Wale ambao ni wa makanisa ya karibu Mathare, Mlolongo, hapa tutakuwa tunazunguka pamoja, na Bwana aweze kuwabariki.
Pole, tazi wake. Asante. Naamini zote tunaendelea kufurahia katika huduma hii ambao Bwana amekuwa pamoja nasi katika huduma hii. Ningependa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mitambo, ndugu mwenzangu, usongee mbele ili uage wajumbe. Basi asipokuwa karibu katika mitambo hii hatuwezi kufanya kazi. Bwana asifiwe. Huyu ndiye bwana mitambo. Bwana nini? Hii mitambo inamsumbua mpaka anatoa jasho. Abina na anapambana. Hebu aongee mawili matatu.
Happy Sabbath. Happy day. Unajua watu wengi kwa YouTube hawajai niona hata hawanijui kwa sababu mara mingi nakuanga nyuma. Kwa hivyo watu wengi wanajua Frank na watumishi wengine kwa sababu ndio wanaonekana mbele. Lakini leo ni ajabu nimeonekana. Mi by the way sipendi kamera, lakini napenda kutumia kamera. Hiyo ndio ajabu ya dunia. Lakini ningependa kuambia watu wote wenye wako hapa, kama kuna mtu mwenye ako na YouTube, kama kuna mtu yote ambaye ako na YouTube na anataka kufanya mahubiri, tunataka kufungua group ya WhatsApp yenye tutakuwa tuna coordinate watumishi wote, tujue venye tutapeleka injili haraka, kwa sababu kuna vitu mingi nimekuwa nikijifunza na nimeona ni vizuri ujumbe unafaa kwenda kwa haraka na hatuna wakati. Kwa hivyo Mungu akitujalia, tutaendelea, tutafanikiwa na mipango yetu na Mungu ataweza kutujalia. Ningeomba kama mke wangu wako hapa asalimie watu ndio nitoke hapa. Si vizuri nikiongea alafu nikose kutambulisha mke wangu, naweza enda kupigwa nyumbani. Ako wapi? Aya, nasikia pengine anaandaa chakula huko, lakini nimemsalimiana kwa niaba yake. Muweze kubarikiwa. Nimeshukuru. Oh, Elda ameenda. Kabla Elda arudi, tunaweza anza mahubiri kwa sababu pengine watu wanafikiria siwezi hubiri. Watu wanaweza fikiria siwezi hubiri. Lakini kwa sababu ya muda acha niache mzee aendelee. Asante.
Barikiwa bwana mitambo, bwana mitambo, barikiwa. Ninachukua nafasi ya kufanya timu ya jikoni yote ambao iliongozwa na mtumishi wangu kule sehemu ya Mathare, ningependa asimame hili aage kikundi hiki ambacho kiliomsaidia pale jikoni aongee matatu. Ndiye alituonyesha mchele vile inavyopi, maana tulimwaga yote hata tukashindwa tufanyeje, maana tulishindwa, tukaongeza maji, kumbe Henry anaweka maji juu ya mchele na kumbe haiwekagi maji baridi, ikakataa kuiva. Asubuhi siku ya Sabato huyu ndio alipika akaikoroga mara moja asubuhi na watu wa Mungu wakala. Mngesema nini? Kila mtu ana talenti yake ambao huwezi kumnyang'anya. Amina. Hebu asalimia. Atuambie.
Wapenzi na wasafiri wa mbinguni, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Kwangu ni furaha Ni furaha tele kwa kuwa ni maajabu ya Mungu ambapo tumeweza kuwa hapa wiki moja na tumeweza kuona utukufu wa Mungu. Haya ni makambi yetu ya tatu na tunashukuru Mungu. Na kama ya tatu imekuwa hivi, je, ya nne itakuwa aje? Tuzidi kuomba na tuzidi kuombeana. Ile yenye nitawacha nayo, nitawacha nafasi ambayo iko katika Mathayo 24 kuanzia 44 mpaka 46. Kila mmoja aweze kuzingatia na Mungu aweze kuwabariki kila mmoja. Zaidi ya yote tuweze kuombea watumishi ambao wameweza kutupa neno na Mungu, tuweze kuombea Mungu azidi kuwapa nguvu na azidi kuwafunulia mengi ili wazidi kuhubiria wengi waweze kupata nuru hii. Asanteni.
Barikiweni watu wa Mungu kwa mazuri ambao tunaendelea kuyapata katika nyumba ya jikoni, vile tumekula chakula, tumekunywa maji vizuri, na kwa kweli hiyo kazi ni malaika wanaifanya. Situfunge kwa kupiga magoti tuombe.
Kwa kamera mzee.
Oh. Hapo. Haya, tupige magoti. Mtakatifu Mfalme na Baba wetu ishie mahali pa juu mbinguni. Baba, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tumemaliza makambi yetu masaa ya jioni usiku wa leo. Baba wetu, tumesema ni asante tulipokuomba tukianza, tuliomba mibaraka ya pekee na tumeiona. Baba, tumeona jina lako likiinuliwa na wengi hata matunda umejivunia yako ambao tumepeleka kwa ubatizo. Baba, wengi wamesaliwa upya na tukaona kambi hii ilikuwa na jambo la pekee ambao la kushukuru Mfalme. Asante Mfalme, uishie milele. Asante kwa wale wametufuata kwa mitandao na kuwa pamoja na wao. Endelea kuwabariki na kuwatunza. Tushirikiane pamoja katika kutangaza injili ya milele. Watendakazi ambao unawaandaa waende sehemu ya Meru kwa sababu ya makambi kama haya, waandae Baba pamoja, wote wajiandae waende kwenda safari hii na kutangaza injili ya milele katika sehemu ya Meru. Tufunganishe pamoja katika kamba za upendo Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amina.